Wawakilishi wadi 47 kutoka bunge la kaunti ya Turkana hivi sasa wamejitenga na tuhuma kuwa walifahamu lolote kuhusiana na ripoti za uuzaji wa ardhi ya Turkana kwa utumizi wa mradi wa ujenzi wa usafiri wa kisasa kupitia mradi wa LAPSSET. Cheboit Emmanuel na taarifa zaidi.
Kumekuwa na taarifa katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuwa wawakilishi wadi katika kaunti ya Turkana wametia saini mkataba na Wizara ya Madini kuuza ardhi ya Waturkana bila kuwahusisha kwa minajili ya kunufaisha mradi wa LAPSSET. Wawakilishi wadi hao wamejitokeza kujitetea.
MCAs are deeply concerned about misinformation circulating on social media.
Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kainuka Erukudi David, wamesema wao walialikwa katika eneo la Eliye Springs kuhudhuria warsha kuhusu mradi huo wa LAPSSET.
We urge the residents of Turkana County rest assured that there was no attempt whatsoever to broker any deal with the Ministry of Land Acquisition. In fact, we wish to assure that the real deal will be considered and concluded in a planned public participation exercise that will involve all the residents of the areas to be affected.
Kumekuwa na minong'ono katika kaunti hii ya Turkana kuhusiana na mradi huu ambao baadhi ya viongozi wanasema utahitaji ardhi yenye upana wa kilomita 50 ili kupitisha bomba ya mafuta.
Ndio maana tulipata kule ya kwamba hata ile watu 500 ilisemekana ni watu beneficiaries 516, kumbe ni contracts.
The commission will come down, interact with the population, identify the specific population that has been affected by the project.
Bomba la mafuta kutoka Lamu hadi Lokichar linatarajiwa kuchukua kilomita 421 ya ardhi ya Turkana na watu watakaoathirika watafidiwa na serikali.
Maneno ya petroleum sisi tuko tayari. Kwa hivyo watu township, watoto wote wa Turkana County, na watu waambia kwamba sisi tuko nyuma yenu na msiwe na shaka.
Kwa hivyo wewe ambaye ulitutuzi, tunaenda na wewe mbele na tumekupata, tumekugoogle, tumekujua, hautajificha. Sheria itafanya kazi.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.